Tukija hapa tuna nyama, hii hapa ni masala, pale kuna karoti, hoho, limao pamoja na nyanya. Kwa hapa kuna vitunguu saumu pamoja na chumvi, tutamalizia na mafuta. Karibu. Sawa kabisa. Sasa tutaanza na kuweka mafuta yetu hapa, mafuta kidogo unavyoona. Tulisubiri kwanza sufuria ikapata moto, kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Hata ukiweka mafuta yanakuwa tayari yamechemka kama unavyoona. Baada ya hapa tutaweka vitunguu vyetu kama hivi. Sufuria naamini frying pan yapata moto sana. Nachanganya vitunguu aina mbili. Hivi kuna vitunguu maji na hivi vitunguu vya nakoroga zetu. Kama unavyoona hapa, tunasubiri tu vipate rangi kidogo, halafu tutatoa kama hivi. Subiri vipate rangi, alafu tuchanganye na karoti. Yeah. Sikutaka kuweka moto mwingi sana, kuhofia kwamba vitu vyangu vinaweza vikaungulia. Unaona? Napenda kutumia frying pan kwa sababu frying pan ina space, hainipi mawazo kwenye kupika. Kwa hiyo nasubiria vitunguu vipate rangi kidogo, alafu tutaweka carrot. Sasa naona vitunguu vyangu vimekaa vile ambavyo nataka. Nikumbushe tu na karoti nimetengeneza design mbili. Moja nimekata vipande vipande na nyingine nimekwaruza. Napenda kutumia design mbili kwa sababu ya nyingine itakuwa imepotea kwenye viazi, kwa hiyo itabaki hii ambayo nimeikatakata. Sawa, kwa sasa hivi nataka niweke carrot. Karoti yetu kama hivi nimeiweka hapa. Tutaendelea kuikoroga, nataka ipate rangi kidogo, alafu tutaweza kuweka karoti nyingine. Kwa kama hivi nakoroga hapa taratibu taratibu kabisa. Unaona sasa karoti yangu ndo nitaka iwe na rangi hii. Baada hapo sasa naweka hoho. Hoho naweka nayo pia, nitasubiri iweze kuchanganyika vizuri na ipate muonekano ambao nauhitaji. Baada hapo tutaweza kuweka hii karoti nyingine ambayo nilikuwa nimeisaga. Hii hapa. Kwa sasa hivi nakoroga kwa upande wa hoho ambao nimechanganya hoho, carrot pamoja na vitunguu. Na karoti zetu hizi ni zile ambazo nimezikata vipande vipande. Nakoroga vizuri kabisa kama hivi. Ya, nataka mchanganyiko ambao ni mzuri, hata ukila chakula kinakuwa kinavutia. Baada ya kuona muonekano wangu mzuri wa ambao nimechanganya hoho pamoja na carrot na vitunguu, sasa nataka niweke hii ambayo ni karoti yetu ambayo nimeisaga. Sawa? Kwa nitaweka hii karoti ambayo kuweza kuona mchanganyiko wangu unaendelea kuwa mzuri. Sasa nitaweka nyanya ambayo nimeikatakata kawaida, hii hapa nitaweza kuweka pia nyanya yangu nimeweka vizuri kabisa. Nyanya ni nyanya moja, sikutaka kuweka nyanya nyingi kwenye viazi, si vizuri sana, ila mimi napenda kuweka nyanya kwa sababu ya kala, inakuwa ina kala nzuri kwenye viazi, so napenda sana. Okay. Kama unavyoona sasa nataka nikoroge vizuri, mchanganyiko wangu uwe mzuri kabisa kama hivi. Tutasubiri kwa muda hili nyanya na pia nayo iweze kulainika. Baada hapo tutaendelea na vitu vingine. Unaona kama mchanganyiko wangu ulivyokaa vizuri kabisa, nyanya imeweza kuiva kama jinsi ambavyo nilikuwa nataka. Nikumbushe tu sikuweka chumvi, kwa hiyo ni wakati wa kuweka chumvi na chumvi yangu hata wakati nachemsha nyama sikuweka chumvi. Kwa hiyo nitaweka chumvi kidogo.
Kama hivi, nataka mchanganyiko wangu uendelee kuchanganyika vizuri kabisa kama unavyoona. Yeah, nzuri. Na baada ya kuweka chumvi nitaweka kile kitunguu saumu. Wow. Na hichi kitunguu saumu kinanukia, yani kinanukia vizuri kwa kweli. Huwa mimi napenda kuweka kitunguu saumu kwa sababu ya harufu nzuri kwenye chakula na inaleta ladha ya chakula, unakuwa na appetite. Kila muda unatamani tu uendelee kula hata kama umeshiba kwa sababu ya kitunguu saumu. Yaani kitunguu saumu ni moja ya kiungo ambacho ni kizuri sana kwenye chakula na pia kinatibu magonjwa mengi, sana sana kwa watu wenye pressure wanashauriwa kuwa wanatumia vitunguu saumu. So nimeshachanganya mchanganyiko wangu pamoja na kile kitunguu saumu changu. Baada ya hapo nitaweka masala. Yale masala yetu ndio haya hapa. Yeah, wow. Nitaweka masala kama hivi na bado nitaendelea kukoroga mpaka mkorogo uwe mzuri kabisa. Yeah, ukiangalia niliweka masala, rangi imezidi kuwa nzuri. Sawa, kwa nakoroga mpaka masala yangu yakae vizuri. Baada hapo tuweze kuweka viazi. Kwa nasubiri kwanza uchangamke vizuri kwa kuendelea kukoroga. Mchanganyiko wangu kuonekana vizuri kama hivi. Sasa nitatakiwa niweke viazi vyetu, ndio hivi hapa. Tutaweka viazi. Wow. Kwa hiyo mchanganyiko unatakiwa mzuri wa viazi. Okay, kama hivi. Angalia mchanganyiko umekaa vizuri kabisa, rangi ni nzuri. Okay, sasa baada ya kuweka viazi, niwakumbushe tu kwamba sikuonyesha wakati nachemsha nyama, ila nyama nilichemsha hii hapa. Kwa hiyo pia itabidi tuweke na mchanganyiko wetu wa nyama kama hivi yani. Yeah. Kwa hiyo naweka na nyama nakaa vizuri kabisa. Kwa viazi vyetu vinachanganywa na nyama kama nilivyowaambia mwanzoni kwamba leo tunapika viazi nyama. So tayari. Na vile vile ningependa kutumia mchuzi wa nyama ambao nilikuwa nimechemshia mwanzoni wakati nachemsha nyama. Ndio mchuzi ambao nitatumia kuweka hapa. See how inaonekana vizuri. Wow. Kama hivi kabisa. Kwa umeona mchuzi wetu wa nyama jinsi ulivyokuwa pamoja na viazi vyetu. Sasa hapa tutaacha viweze kuchemka viwe kwa ajili ya kuliwa. Sawa. Funika kwa muda, kwa nakuja kuangalia inaendeleaje, lakini naona inaendelea vizuri, bado kidogo, kwa tutaendelea kusubiri. Samahani, naona kama kuna mvuke kwenye screen, I hope utakuwa unaona vizuri kama hivi. Yeah, kwa viazi vyetu vinaendelea kuiva vizuri kabisa, na hivi viazi vyangu leo nitaandaa pia na matunda ambayo nitatumia matunda mawili tu hapa. Nina embe pamoja na nanasi ambao litakuwa pamoja na chakula chetu. Kwa wakati tunasubiri chakula kiendelee kuiva, basi naandaa matunda. Unaona mpendwa mtazamaji, viazi vyetu vimeshakamilika. Hii inaitwa viazi nyama, imekuwa shata shata, yaani kiazi kimeiva vizuri, kiona kinalainika vizuri pamoja na nyama zetu. Kwa hivi ndio jinsi ya kupika viazi nyama, na sasa naweza kuandaa mezani kwa ajili ya kuliwa. Karibu. Unavyoona mpenzi mtazamaji, tayari nimeshaandaa na haya ni matunda ambayo nimeandaa. Pale kuna pilipili, Hivi ndio vile viazi vyetu pamoja na juisi. Nikumbushe tu kwamba usikose kuangalia kipindi kingine, na nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Nikumbushe tu sasa kusubscribe, kulike na comment. Nikutakia wakati mwema.